Karibu tena katika darasa letu la maandiko, na ikiwa ni mara yako ya kwanza, ni vizuri ukafuatilia zile ambazo zimeshapita kabla hujafika sehemu hii ya leo. Na kabla hatujaendelea, napenda tuchukue nafasi hii kwanza tuombe na kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo tutajifunza leo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa nafasi ya kujifunza. Tunaomba na kupokea kwamba katika kushare kwetu neno lako kuna ufasaha wote katika kupokea kwa mtazamaji na msikilizaji wetu, kuna ufasaha wote, tunapokea yale maarifa yaliyokusudiwa kama ambapo neno la Mungu limeachiwa katika maandiko matakatifu bila kupotea wala kuacha njia, katika jina la Yesu, amen. Tumekuwa na wakati mzuri sana wa kujengana kwa habari ya masuala yanayohusu maandiko matakatifu, kazi ya Mungu katika Kristo na mwenendo wetu kama waamini au watu wanaomwamini Yesu Kristo. Na tumekuwa na muda mzuri wa kuchambua baadhi ya vitu ambao leo nataka twende kwenye baadhi ya kanuni zitakazosaidia kuchambua maandiko matakatifu, kanuni za kuchambua maandiko matakatifu. Kwa kuna kanuni ambazo zitakusaidia wewe uweze kufika kile ambacho kila mwandishi wa Biblia au alimaanisha nini. Wakati mwingine tunapata shida kuelewa nini mwandishi amekusudia kama hatuna study nzuri ya kusoma hiki kitabu Biblia. Ni kitabu ambacho kina mpishano wa miaka zaidi ya 4000. Vitabu vimepishana tangu Musa anaandika kitabu cha Mwanzo, vitabu vingine vimekuja baadaye, manabii, lakini pia hata ukifika kwenye Mathayo mpaka Ufunuo vimepishana miaka mingi sana. Sio hivyo tu, lakini vitabu kama Mathayo mpaka Ufunuo yenyewe tayari tunajua tuna miaka zaidi ya 2000 tangu yaandikwe, miaka around 2000 tangu yaandikwe. Miaka hiyo inatuonyesha kwamba vitu vingi vimebadilika, lugha imekuwa kwa kama kuna lugha iliyotumika zamani na mambo na namna ambayo tunasema leo, lugha huwa ina tabia ya kukua, tabia ya kuzaliwa, kukua na kufa. Kuna maneno ambayo tulikuwa tunatumia miaka 1960, miaka 1990, sasa hivi hatuyatumii. Kuna maneno ambayo wazee wetu walikuwa wanatumia, sasa hivi hatutumii. Kuna lugha ambazo zimewekwa kwenye kamusi lakini zimekuwa dormant, sio maarufu sana zilisemwa. Hata unaposoma Biblia unakuta lugha za zamani, unakuta phrases, yale maneno ambayo walikuwa wanatumia zamani hata leo hayatumiki. Kwa hiyo inaonekana tunatakiwa tujifunze namna ya kuchambua maandiko haya. Lengo la kwanza kabisa la kuchambua maandiko ni kujua mwandishi alikuwa amekusudia nini. Mwandishi alipokuwa anaongea hakuwa anaongea na wewe moja kwa moja. Wewe sio Mkorinto, wewe sio mtu wa Efeso, wewe sio mtu wa Galatia, wewe sio Mgalatia, wala sio mtu wa Filipi. Kama ni hivyo, basi na maana kuna lugha ambayo alikuwa anatumia kwa ajili ya kufikisha huu ujumbe kwao. Kama ni hivyo basi inabidi tujue alimaanisha nini wakati anasema hivi. Na watu wengi hawajui ya kwamba Biblia na yenyewe ni kitabu cha fasihi, kina nahau, kina sitiari, metaphor, kina mithali, proverbs, kina chuku, exaggeration, hyperbole. Iko kama ni kama kitabu kingine cha literature ambao tunajifunza shuleni kama tahakiki. Kwa hiyo inahitaji umakini mkubwa sana katika kuchambua, jambo ambalo Wakristo wengi tumekuwa na changamoto hilo eneo. Tumekuwa tukinyofoa mistari na kuchukua na kutumia nje ya muktadha, kusema kile ambacho sisi tunahisi ni sawa. Hatutaki kujua mwandishi alikusudia nini, ili mradi tu wewe una mawazo yako unayasema. Na Yesu alikuwa akizungumza na Mafarisayo na Masadukayo sehemu nyingi, akiwaambia mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uweza wa neno. Kwenye Marko 12:24 anawaambia mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu, kuonyesha ya kwamba usipojua maandiko, usipojua namna ya kuchambua, hautaweza kufika mahali kwenye usalama wa uelewa wako. Hautaweza kuweza kutumia vizuri, hautaweza kutumia vizuri kama ambavyo ilikusudiwa hivyo. Kwa kuna changamoto kubwa mahali kadha wa kadha kwenye utumiaji wetu wa maandiko matakatifu. Unaposoma Mwanzo mpaka Malaki ndio usiseme. Yesu alikaa na wanafunzi, alikaa na Mafarisayo. Mafarisayo wenyewe walikuwa hawaelewi kile ambacho Musa na manabii wameandika. Yesu alikuwa ana correct mara nyingi. Unaona mara nyingi akiwaambia hamkusoma, hamkusoma, hamkusoma. Ina maana walikuwa wanauliza maswali bila kuelewa. Hivi vitu tumesema mwanzoni kabisa wakati tunachambua maandiko, tunaanza darasa hili. Alipokuwa anawaambia hamkusoma, alikuwa anaonyesha kwamba nyie hamkujali namna sahihi ya usomaji. Kwenye Mathayo, kwenye Yohana 5:39 anawaambia mwayachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ya kwamba ninyi mnao uzima wa milele ndani yake, nayo ndio anayonishuhudia. Mstari wa 40 anasema wala hamtaki kuja kwangu ili mpate uzima. Anawaambia mwayachunguza, lakini mnachunguza vibaya. Kwa kuna wrong way of reading the Bible and interpreting the Bible. Kuna njia ambazo si sawa za kusoma na kufasiri Biblia. Kwa kunahitajika nini kwenye kusoma Biblia na kufasiri Biblia? Jambo la kwanza ni umakini. Paulo anamwandikia Timotheo katika Timotheo wa pili 2:15. Anamwambia jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa. Kujitahidi maana yake hapa alikuwa anazungumza kwenye kutumia kwa halali neno la kweli. Ukisoma Kiswahili ni kama vile kutumia kwa halali ni kwenye application, lakini sicho ambacho zungumza hapa, kwa sababu ukienda kwenye Kiingereza anasema hivi, study to show yourself approved. King James Version anasema study to show yourself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, asiye na aibu, rightly dividing the word of truth. Anasema rightly dividing the word of truth. Mambo kadhaa ya kuangalia hapa. Maneno rightly dividing ambayo Kiswahili ametumia kulitumia kwa halali. Ukiangalia rightly dividing, tungesema leo kugawa kwa halali, kama Kiswahili rahisi kabisa, kugawa kwa halali au kuchambua kwa halali au kuchambua kwa namna sawa ya kuchambua, namna sawa ya kuchambua. Katika muktadha huu Paulo alikuwa anamwambia Timotheo namna anavyosoma Mwanzo mpaka Malaki, kwa sababu ndio kitabu ambacho walikuwa nacho. Ukienda kwenye kanisa la kwanza huwezi kukuta wakiwa na vitabu vingine kama ambavyo tunavyo leo, vitabu 66. Wao mara nyingi kile ambacho waliita maandiko matakatifu ni Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo anamwambia ukitumia kwa halali au ukiligawanya au ukichambua kwa ufasaha Mwanzo mpaka Malaki. Kwa Mwanzo mpaka Malaki, kwa muktadha huu Paulo anamwambia Timotheo ajue kuligawanya au kuchambua sawa sawa, rightly dividing the word of truth. Kwa neno la kweli hapa au the word of truth ni maandiko ya Agano la Kale ambayo ndo alikuwa anatumia. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa kulijua wakati unaendelea. Ambia ukilitumia kwa halali, maana yake usije ukatumia ovyo, usije ukasoma ovyo, ukasoma vibaya. Sasa mambo gani anazungumza hapa ambayo nataka uyaone? Kutumia kwa halali hapa au neno rightly dividing ni neno la Kigiriki orthotomeo. Neno la Kigiriki orthotomeo. Orthotomeo inaandikwa O R T H T O M E O, orthotomeo. Neno hili lina historia ya matumizi yake ukifuatilia historia za lugha. Kwanza, maana ya kwanza ni kukata straight, ni kucut straight, ni kukata sawa sawa, straight cut maana yake, ambao maana ya pili ni kudissect. Kudissect. Dissect ni lugha inayotumika mara nyingi hospitalini pale ambapo mtu anafanyiwa upasuaji, au zamani tulipokuwa form 5 na form 6 tunavogawa vyura pale kwenye biology tuna dissect, tunamgawa bila kuhakikisha kwamba haukati neva, haukati neva za fahamu, haukati mishipa ya damu, unakata ngozi tu bila kukosea. Kwa ni kazi ya umakini. Ndio maana anasema to make straight, to make a straight and smooth, to handle aright and to teach directly and correctly. Ningesema kwa Kiswahili rahisi kabisa, ni kuwa makini katika kuchambua, ni kuwa makini katika kuchambua. Neno orthotomio linatumia kwenye kazi kuu mbili ambazo zilihitaji umakini wa hali ya juu. Kazi ya uchimbaji wa madini, ambao kwenye kazi ya uchimbaji wa madini kuna process ya kuchimba mpaka upate yale madini au upate mchanga wenye madini, hizo mineral ore, uchukue ule mkanda wenye mchanga wenye madini, uondoe uchafu, alafu uhakikishe unabakiza madini peke yake. Utenge hiki kae hapa na hiki kae hapa. Hiyo ndio orthotomio. Alafu mahali nyingine inapotumika ni kwenye theater, sehemu ambapo watu wanafanyiwa upasuaji. Kama mtu anafanyiwa upasuaji wa utumbo mdogo, unampasua kwa namna ya kwamba haugusi sehemu ambayo haitakiwi kukatwa. Kwa ni kazi ya umakini, sio kazi ambazo unaibuka tu ukiwa hujielewi unaanza kufanya. Kwa Kwa ni kazi ambazo zinahitaji umakini. Ilitumika neno orthotomio. Kwa hiyo ilikuwa inatumika kwenye theater na kwenye uchimbaji wa madini, kwenye excavation and kwenye dissection. Sasa hili ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo alipokuwa anaambia maana yake uhendo kwa makini, ulibebe kwa makini, uchambue bila kuwa na papara. Uchambue bila kuwa na mapapara. Unajipa muda wa kusoma na kuelewa unachokisoma. Hilo ni jambo la msingi sana. Kufikia hapo, maana yake umeanza kuwa makini na kuchambua maandiko. Kwa sababu changamoto tulionayo leo ni kwamba mtu akichukua tu mstari kwenye Biblia anaanza kusema anachohisi kichwani mwake. Jambo la kwanza ni kwamba Biblia, sehemu ya Biblia leo haiwezi kumaanisha tofauti na kile ambacho kilimaanisha wakati kinaandikwa. Narudia tena, sehemu ya Biblia leo haiwezi kumaanisha leo kitu tofauti na kile ambacho kimemaanisha wakati kimeandikwa. Kwa lugha rahisi, kama mwandishi alimaanisha ng'ombe, maana yake itakuwa ng'ombe hata miaka 5,000 ijayo. Haiwezi kuwa na maana nyingine yoyote. Ikiwa na maana nyingine yoyote, maana yake tunabadilisha ule ujumbe ambao ulisema tangu mwanzo. Na tulisoma kwenye Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 20. Petro, kuna jambo ambalo alisema hapa ambalo nataka tulione kidogo. Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 20 anasemaje? Anasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Kiingereza anasema, knowing this first, that no prophecy of scripture is of any private interpretation. Kwa lugha rahisi, tunaposoma maandiko hatutegemei kila mtu awe na tafsiri yake kwenye kile anachokisoma. Tunategemea watu wote tusubmit, watu wote tukubaliane na kile ambacho mwandishi amemaanisha. Kinachosababisha leo tuna madhehebu mengi, tuna watu wengi wanaovurugana, inasababishwa na usomaji mbaya wa haya maandiko. Kusoma bila kuwa na umakini. Tunasoma kwa namna ambayo kila mtu anajaribu kusema anachohisi ni sawa, na hiyo si sawa. Ndio maana lengo la kanuni tunazofundishwa mara nyingi juu ya uchambuzi wa maandiko ni kujua mwandishi alimaanisha nini. Kama mwandishi alimaanisha glass, mhubiri anaitwa Apostle Shemeji Melayeki, mhubiri anaitwa sijui nani Marekani, mhubiri aliyeko Ghana, mhubiri aliyeko Zambia, mhubiri anayetoka kwenye dhehebu lingine, mhubiri anayetoka kwenye jumuiya nyingine, akienda mahali popote lazima atoke na maana ile ile. Wahubiri watatu wakiwa na tafsiri tatu tofauti za neno moja lililosema na mwandishi kwenye Biblia, ina maana aidha wote au wengine wanaenda nje ya kile ambacho mwandishi amekusudia. Fikiria leo mimi niseme hapa, jamani, naona sisimizi anang'ata watu, nikimaanisha ya kwamba kuna sisimizi anamng'ata mtu pale. Alafu baada ya miaka 2000 mtu mmoja anasema inawezekana sisimizi wako ni ng'ombe. Tayari anasema anachokihisi, inawezekana sisimizi wako ni magonjwa, inawezekana sisimizi. No, no, no. Mwandishi alikuwa anamaanisha sisimizi, na inatakiwa ibaki hivyo sisimizi. Tukipoteza maana ya neno sisimizi pale, maana yake kile alichokusudia upate, ujumbe ulioko nyuma yale maneno unakosa. Ni kama leo rais aseme neno, alafu wewe unanukuu na kutafsiri. Rais amesema neno, akasema ng'ombe 5,000 watanunuliwa. Alafu baadaye unasema inawezekana aliposema ng'ombe alimaanisha kondoo. Hauwezi ukaachwa salama. Sasa kama kunukuu tu kiongozi wa nchi ni vibaya, kunukuu maandiko ni vibaya maradufu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka ujumbe wake mtakatifu kwenye haya maandiko ambayo inahitajika watu wasome kwa makini na kufika kile ambacho Mungu anataka tuone. Haya ni mambo ya msingi sana ambayo nataka tuone kwenye hii series ya kanuni za kuchambua maandiko matakatifu. Kwa ukiona kabisa anamwambia Paulo, anamwambia Timotheo ya kwamba jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa, mtendakazi akiwa sababu ya kutayari, akilitumia kwa halali neno la kweli. Tumeshagundua ya kwamba akisoma kwa makini, akichambua kwa makini na kufundisha kwa makini. Hilo ni jambo la msingi. Kwa hizi kanuni ambazo tutajifunza hapa ziko kama 8 kwa series hii. Lengo lake ni kutusaidia kuona Huyu mwandishi aliyeandika hapa alikuwa amemaanisha nini? Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu Biblia unayosoma leo sio Biblia ambayo walitumia mitume. Hiyo ni moja ambayo unatakiwa kujua. Kwanza, hazikuwa na sura walizotumia. Yaani sehemu ya Biblia waliokuwa wanatumia hiyo Mwanzo mpaka Malaki hazikuwa na sura. Hata nyaraka hazikuwa na sura. Niliwahi kuonyesha kwamba ni kwenye karne ya 13 ndipo watu waliongeza sura. Kwenye karne ya 16 wakaongeza mistari. Kwa zilikuwa tunasoma tu kama barua zingine. Barua ya Paulo mtume kwa Waefeso au barua ya Paulo mtume kwa Wafilipi. Ilikuwa ni straight words, hakuwa na maneno, hakuwa na moja, mbili, tatu. Ilikuwa ni barua tu. Leo tunanyofoa, tukisoma Wafilipi tunaenda Wafilipi 4:11. Hakuna anayejua 13, hakuna anayejua 11 kuna nini. Na yaweza mambo yote katika yanitiaye nguvu, katika yanitiaye nguvu. Mambo gani? Hakuna anayejua. Kwa nini? Kwa sababu hatuna tabia ya kusoma juu ya mstari na kuanza kuchambua. Na yaweza mambo yote katika yanitiaye nguvu. Mambo gani haya ambayo Mungu anamtia nguvu mtu kuyaweza katika Kristo? Kwa ukisoma pale juu ndo unaanza kuona, ambapo tutafanya exercise tunapoenda huku, tutafanya mazoezi mengi tu ya kutumia kanuni hizi. Utakuta tu mtu anasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu, na hapa anawaza mambo mengi, kwamba yote yote yanawezekana kwa Mungu, yote. Mungu anaweza kusema uongo, anaanza kubwabwaja. Kwa lazima uangalie kwenye ule muktadha, yote yapi? Muktadha unakufundisha. Kwa kuna changamoto za hapa na pale zenye matumizi ya maneno. Kwa mfano, unasoma maneno ambayo Paulo anayatumia. Akusema watu wanasema mtoleeni mtu huyo shetani. Leo ukisikia yale maneno, wewe unafikiri ni kwamba unamshika mtu aliyekosea kanisani, unaenda kutafuta shimo la shetani ambao hujui ulipo, unaenda unamtupa pale, unamwambia kaa hapa kwenye hilo shimo la shetani. Kumbe ukistadi historia ya matumizi ya lugha, unagundua neno mtoleeni shetani ilikuwa na maana kwa wakati huo ya kwamba mpingeni mawazo yake, hakikisheni haendelee kuyaishi maisha aliyokuwa anayaishi. Naanza kumwambia umekosea, sivyo unavyotakiwa kuishi. Sasa unaona sasa mtoleeni tayari ilivyotumika tofauti. Kwa mfano neno lingine kama kwenye Matendo ya Mitume anavyotumia, wale watu wakaleta vitu wakaweka miguuni pa mitume. Cha kwanza atakachofikiri ni kwamba mitume walikuwa wanasimama mahali, alafu watu wanaleta wanaweka fedha miguuni pa mitume pale. Wanauza vitu wanaweka miguuni pale chini. Kwa hiyo mitume anasema, "Oh, umeweka kwenye miguu yangu." Kumbe ukistadi matumizi ya maneno hayo kwa wakati huo ilikuwa ni kuweka chini ya mamlaka au kukabidhi mitume wasimamie, usimamizi wa mitume. Sasa hiyo inahitaji study, inahitaji shule. Na hii shule itakusaidia kuona mambo mengi sana. Kuna baadhi ya tools ambazo nitakupa ili kusaidia kuelewa namna ya kuchambua maandiko, ili usiendelee kubaki katika kisiwa cha kutokuelewa kile ambacho Mungu anasema kupitia watu kwa neno lake. Kwa hiyo tunahitaji ku rightly divide the word of the truth. Hiyo truth haitaonekana kama hatufanyi rightly division, kama hatuligawi kwa namna sahihi ili neno. Kwa hiyo hizi kanuni haina maana utazitumia kwenye kila kitu kwa wakati wote. Kuna kanuni ambayo ukitumia sehemu moja tu inakusaidia kuona kile ambacho haulikuwa hukioni kwa macho yako. Kwa hiyo kabla hujatengeneza fundisho lolote kwenye maandiko matakatifu au kwenye Biblia, kabla hujatengeneza fundisho ni vizuri kwanza ukapita kwenye hizi kanuni zikakusaidia kuelewa mwandishi alimaanisha nini. Kwa hiyo nataka nikupe kanuni kadhaa za kukusaidia. Kanuni ya kwanza ambayo nataka tubaki nayo, tuanze nayo leo, ni kanuni ya mtajo wa kwanza, the principle of first mention. Katika kanuni hii tunasema hivi: kabla hujaanza kufanya uchambuzi kuhusu jambo lolote, kabla hujaanza kufanya uchambuzi kuhusu jambo lolote kwenye Biblia, jambo la kwanza la kufanya ni vyema kujiuliza, kitu hiki kimetajwa wapi kwa mara ya kwanza? Nataka kufundisha juu ya maombi. Maombi yametajwa wapi kwa mara ya kwanza? Nataka nifundishe juu ya hekalu. Hekalu imetajwa wapi kwa mara ya kwanza? Nataka nifundishe juu ya utoaji. Utoaji umetajwa wapi kwa mara ya kwanza? Juu ya laana, ukombozi, msaidizi, Roho Mtakatifu. Nataka nione wapi ametajwa kwa mara ya kwanza. Kwa nitakachotakiwa kufanya hapa ni kuchambua, kuna mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kujua namna ya kusearch Biblia, namna ya kutafuta maneno kwenye Biblia. Na unaweza ukatumia itifaki za Biblia ambazo watu wengi wanayo, lakini siku hizi Tuna Biblia za soft copy. Unaandika tu neno maombi, unaona imetajwa wapi kwa mara ya kwanza. Unaanza kuchambua maombi kutokea pale. Kwa nini tunatumia mtaji wa kwanza? Kwa sababu tunaamini msemaji wa kwanza ndiye anaye influence, ndiye anayeshawishi, ndiye anayeathiri waandishi waliofuata kwenye Biblia. Kwa mwandishi wa kwanza kwenye Biblia ni Musa. Kwa maneno mengi ambayo yanatumika na manabii kwenye Agano la Kale ni fundisho la Musa. Kwa ukikuta anatumia neno sheria, lazima urudi kwa Musa, sheria ilimaanisha kitu gani? Ukikuta neno agano, lazima urudi Mwanzo, agano ilimaanisha nini? Ukikuta neno mbingu na nchi, lazima urudi Mwanzo 1, mbingu na nchi zitajwa zikimaanisha nini? Ukikuta neno msaidizi, usishie tu kwenye Yohana, nenda kule nyuma kwenye Mwanzo 2, msaidizi alimaanisha nini? Then kutokea pale unaangalia watu waandishi wengine walikuwa wanatumiaje maneno, ambao tutafanya practical baadhi hapa leo. Kwa hiyo inakuonyesha mwandishi wa kwanza alirifaa kitu gani. Kwa tumesema Musa ndio mwandishi pekee ambaye hakurejea popote, hakunukuu popote, lakini manabii na waandishi wote baadaye wanachukua msingi wa maandiko kutoka Musa, including Bwana wetu Yesu Kristo. Kwenye Luka 24 mstari wa 27 unaona Yesu mara nyingi akielezea maandiko anaanza kwa Musa. Pale kwenye Luka 24 mstari wa 27, ngoja tuone hiyo. Luka 24 mstari wa 27. Yesu anasema vitu vya msingi sana hapa. Baada ya wakati anajibu na kutoa maelezo swala la ufufuo wake, akaanza kutoka Musa, beginning at Moses, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa hii kanuni Yesu aliapply. Alianza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa Yesu wakati anachambua Agano la Kale, alianzia kwenye kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo. Na hiyo ndio namna yake ya kuchambua. Kwa akianza kwa Musa progressively anaenda Mwanzo, anaenda Kutoka, Kumbukumbu la Torati, mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, anakuja huko kwenye vitabu vingine, Joshua, Waamuzi, wa huko Samueli wa kwanza nini, Ruth, Ezra, anakuja mpaka Malaki akichambua habari ya kitu kimoja. Kwa ina maana anavyochambua, maana yake anajenga concept yake, anajenga ufahamu wa yule anayemsikiliza kutokea pale. Hiyo ni namna bora kabisa ya kuchambua maandiko. Kama hatujui, maana yake inabidi tupate shule ya kufanya hivyo hatua kwa hatua, akieleza mambo yanayomhusu yeye mwenyewe. Sasa hilo ni jambo la msingi sana. Kwa Yesu alitumia hii kanuni na aliwaambia Wayahudi kwenye Yohana 5:39 aliwaambia pia mambo kama hayo. Tena alianza kabisa kueleza kutokea kwa Musa. Yohana 5:39, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Angalia, amesema maandiko yananishuhudia mimi, maana yake Mwanzo mpaka Malaki. Alafu akasema hamtaki kuja kwangu ili mpate huo uzima. Huo uzima yeye ameutoa wapi? Unaenda kwenye mstari wa 45, anaanza kueleza habari ya kwamba uzima unatoka ndani ya Yesu. Musa aliandika. Aliandika wapi? Unasoma kwenye mstari wa 45, anasema msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Hiyo ni Yohana 5 mstari wa 45. Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Anasema ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Ameanza na Musa kabisa. Alafu akasema kwa maana kama mngalimwamini Musa mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Maana yake Yesu anasema Musa aliandika habari zake. Kwa hiyo unaweza ukachambua habari za Yesu kuanzia Musa. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa Yesu anaweza kuanza Mwanzo moja kufundisha watu mambo yanayomhusu yeye mwenyewe. Hilo ni jambo la msingi ambayo Yohana, mwandishi wa nyaraka za Yohana, Ufunuo wa Yohana pamoja na Injili ya Yohana, yeye alitumia mtindo huo huo kufundisha habari za Yesu. Alianzia wapi? Ngoja nikuonyeshe. Alianzia Mwanzo. Unajuaje ameanzia Mwanzo? Angalia, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hiyo ni Yohana 1:1. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Mwanzo. Kwa hiyo ameanzia mwanzo. Akasema vyote vilifanyika kwa huyo. Maana yake uumbaji, anazungumzia kutokea hapo mwanzo. Vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo anasema Yesu alikuwepo kwenye uumbaji kule mwanzo. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, uzima ambao tumesema uko ndani ya Yesu. Yohana anasema ndani ya huyo Yesu au ndani ya huyo neno kulikuwa ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Akishataja nuru anarifaa Mwanzo 1:3 ambayo Mungu anasema na iwe nuru. Anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo tayari anaanza kuchambua habari za Yesu. Alipofika mstari wa 29 akamnukuu maneno ya Yohana Mbatizaji ambaye alipomuona akasema, mstari wa 29, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kafika kule kabisa kuanza kuelezea kondoo walipokuwa wanachinjwa kwa ajili ya dhambi. Yesu akamuita mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sio yeye tu, mbele anamtaja Filipo kwenye mstari wa 45. Filipo na yeye anaeleza habari za Yesu zinapatikana wapi, na anapanga kabisa Musa alafu manabii. Angalia, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati. Musa. Tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati, alafu na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Kwa unaweza ukachambua habari za Yesu kwa uzuri kwa kuanzia kitabu cha Mwanzo, kwa kuanzia vitabu vitano vya Musa. Kwa hiyo unaona kabisa na ni very true. Kwenye kanuni ya mtajo wa kwanza ni inatupa uhakika ya kwamba huwezi kujenga fundisho kwa kuanzia Malaki. Ili mpaka useme Biblia inasema, ni lazima uwe umechambua. Kama ni maombi, ni vizuri ukajifunza kuchambua kutoka mwanzo. Unaenda kwenye uchambuzi mpaka Ufunuo. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuelewa kitabu cha Kutoka kama hujaelewa Mwanzo. Kwa sababu ukisoma Kutoka, kwa mfano Kutoka 3:6, unaona anasema mimi ni Mungu wa baba yako. Musa anajibiwa pale, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Okay. Unaposikia Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ni lazima uwaze Ibrahim, Isaka na Yakobo ametajwa wapi? Ibrahim alianza kutajwa kwenye sura ya 12 kwa kitabu cha Mwanzo. Actually sio sura ya 12 tu, na 12 ndo inatajwa alipozaliwa, 11. So Ibrahim mwenyewe ameanza kutajwa. So jina lake la kwanza ilikuwa ni Abraham kabla hajabadilishwa jina. Kiswahili walikuwa wanatumia Abraham. Ukiangalia ametajwa kwenye Mwanzo 11:26. Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani. Kwa tayari huwezi kuanza kujifunza Ibrahimu kwa kuanzia kwenye Kutoka 3. Kwa nini? Sababu umetajwa Mungu wa Ibrahim. Lazima ujiulize, huyu Mungu wa Ibrahim, huyu Mungu alihusiana vipi na Ibrahim na Isaka na Yakobo? Kwa Ibrahim ni nani? Isaka ametokea wapi? Kwanza alifikaje Misri? Yakobo ni nani? Mungu amekuwaje Mungu wao? Lazima urudi mwanzo. Sasa huwezi kujifunza habari za Ibrahim tu kuhesabiwa haki kwa kuanzia kwenye Warumi 4, kwamba baba yetu Ibrahim alihesabiwa haki kwa imani, si kwa matendo. Kama alihesabiwa kwa matendo, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Huwezi kuanzia pale. Ibrahim kuhesabiwa haki unakuta katika Mwanzo 12. Ngoja nikuonyeshe tu mfano. Kwa mfano, unaweza ukaenda kwenye Warumi 4 pale. Warumi 4 mstari wa kwanza anasema, basi tusemeje juu ya Ibrahim baba yetu kwa jinsi ya mwili? Huwezi kuanzia hapa kuzungumza habari za Ibrahim. Kwa maana ikiwa Ibrahim alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Mstari wa 3, Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini hizi habari huwezi kuanzia hapo unless kama akili yako ina shida.
Kama unamfundisha mtoto wako atakuuliza, kwa hiyo Ibrahimu ni nani? Kwa lazima uende Mwanzo. Okay, alihesabiwaje haki? Lazima uende Mwanzo mstari wa 10, sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema baada ya mambo haya neno la Bwana likamjia Ibrahimu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Mungu utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Mstari wa 3, Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Na neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Mstari wa 5, akamleta nje akasema, tazama, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo atakavyokuwa uzao wako. Angalia mstari wa 6, akamwamini Bwana. Wow. Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kwa alimwamini Bwana akijua Mungu anaweza kufanya aliyoyasema. Aliweka tumaini lake kwa Mungu, akahesabiwa kuwa haki. Kwa unaweza kufundisha kuhesabiwa haki kwa kuanzia hapa ukirifaa Ibrahimu. Huwezi kuanzia kwenye Warumi 4. Hii ni jambo la msingi sana. Huwezi kuanzia kwenye Warumi 4. Kwa unapotaka kujenga fundisho lazima ujue kanuni ya mtajo wa kwanza. Imetajwa wapi kwa mara ya kwanza? Kwa nini? Kwa sababu ukikuta fundisho, kwa mfano unakuta neno sheria, mtu wa kwanza kutumia sheria ni Musa. Unaweza tuka search kwenye Biblia yako hapa ukaangalia mtu wa kwanza kutumia neno sheria ni Musa. Kuja tuone hapa. Neno sheria limetamkwa hapa, kwa mfano hapa kwenye Mwanzo, nimesearch kwenye Biblia yangu ya King James Kiswahili. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Kwa tayari hapo sheria imetumika hapa. Amri zangu, maagizo yangu, amri zangu, hukumu zangu, sheria zangu. Unaona imetajwa tena kwenye Mwanzo 47:26. Yusufu akaifanya sheria kwa habari ya nchi ya Misri hata leo. 49:10. Unaona fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake. Sheria unaona imeenda mbele ikatajwa kwenye Kutoka 12:49. 12:49. Sheria hiyo ni moja kwa mtu aliyezaliwa kwenu na kwa mgeni akae kati yenu ugenini. Sheria. Sasa unaweza ukaenda mbele, sasa ukikuta huku mbele kwenye vitabu vya manabii huku, kwa mfano Nehemia, kwa mfano nani, tuchukue Zaburi, tuache Zaburi. Oh, kwa mfano Zaburi, twende Zaburi tu tuone. Zaburi ya 119 mstari wa 55. Anasema, wakati wa usiku nimelikumbuka jina lako, e Bwana, nikaitii sheria yako. Huwezi kuanzia hapa, lazima urudi kwa Musa. Ukienda mbele kwenye Mithali utakuta sheria imetumika vizuri sana. Kwa mfano Mithali 6:23 anasema, maana maagizo ya hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Muona ameita kabisa njia ya uzima hizo sheria. Sasa ukienda mbele unakuta Isaya ametumia, achagua tu sehemu moja wapo, Isaya 24 mstari wa 5. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele. Haya maneno yote, sheria, amri, agano, ni maneno yaliyotumia Musa. Isaya ameyakopa kwa Musa. Unaweza ukaenda mbele kuangalia hilo neno hili hilo sheria. Yeremia ametumia pia. Yeremia 33 mstari 23. Anasema, nao wakaingia wakamiliki, lakini hawakutii sauti yako wala hawakuenda katika sheria yako. Unaona? Unaenda mbele unakuta Ezekieli ametumia pia sheria. Ezekieli 7:26. Anasema madhara yatakuja juu ya madhara na habari ya shari juu ya habari ya shari, nao watakwenda kwa nabii kutaka maono, lakini hiyo sheria itampotea kuhani na mashauri yatawapotea wazee. Unaona? Kwa huwezi kuanzia huku mbele kujifunza, lazima hii sheria kwa nini iko hapa? Danieli alitumia pia maneno ya sheria, Hosea alitumia, Amosi alitumia, Mika alitumia, Habakuki alitumia, Hagai alitumia, Malaki alitumia mara kadhaa.
Malaki 2 mfano, Malaki 2:6 anasema sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu. Angalia 7. Anasema kwa maana yapasa midomo ya kuhani hifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Sasa hili ni jambo la msingi sana. Ukifika hapo unaona Mathayo imetajwa sheria kwenye Mathayo 22, Mathayo 22 mstari wa 35. Mmoja wao ni mwanasheria. Sasa kama ni mwanasheria alikuwa anajifunza sheria zipi? Kama ni Wayahudi maana yake ni wataalamu wa sheria, unless awe ni mwanasheria wa kawaida wa serikali. Lakini ukienda 23:23 anasemaje? Oleweni waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa. Mathayo 23:23, zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Unajiuliza haya mambo makuu ya sheria wametoa wapi? Kwenye vitabu vya Musa, yaani adili na rehema na imani. Hayo umewapasa kuwafanya, wale yale mengine msiache. Sasa ukienda huku, ukienda huku, ukienda huku, unafika mpaka kwenye nyaraka, unakuta sheria imetumikaje. Unaona sheria imetumikaje? Kwa mfano kwenye Warumi 8:2 anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Yesu Kristo imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Umeshaona sheria mbili, amezitoa wapi? Lazima urudi kwa Musa. Sheria ya dhambi na mauti ni ipi? Na sheria ya Roho wa uzima ni upi? Kwa mwandishi wa nyaraka anapoandika kwenye ufahamu wake anajua hawa watu wameshasoma vitabu vya Musa, ndio maana anawaambia hivyo. Mstari wa 5 anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kuna mambo yasiyowezekana kwa sheria anazungumza hapa. Unajuaje? Lazima uende systematic. Kwa najaribu tu kukupitisha hapa uone ya kwamba wow, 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 sheria ni nini? Sheria ziko ngapi? Angalia. Unaangalia, nimesearch neno sheria limetajwa mara 325. Unafanya study kama kweli wewe ni Mkristo unataka ujifunze. Wagalatia 3:10 nasemaje? Kwa maana wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote aliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. 3:11 ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Unaona akitumia sheria akipambanisha na imani, sheria na imani. Sasa unaweza ukaenda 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 ukamaliza Biblia yako yote umechambua. Kwa mfano kwenye waraka wa pili wa Petro, sheria imetajwa hapa mara ya mwisho, waraka wa pili wa Petro 2:8 anasema, maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao na kuona kwa kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Hapa alikuwa anamzungumzia Lutu. Alikuwa anamzungumzia Lutu. Ndio maana mstari wa juu anasema hivi, akamwokoa Lutu mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa watu hao wahalifu. Sasa lazima uende systematic kuelewa alikuwa anazungumza kitu gani. Kwa mtajo wa kwanza unakupa kujua wazo la kwanza la hiki kuwekwa kwenye maandiko lilikuwa la nini. Kwa hiyo kwa mfano tuangalie na maombi pia. Pate muda tu kuangalia maombi. Kwa mfano neno maombi imetumika kwa mara ya kwanza kwenye Mwanzo 20 mstari wa 7. Mwanzo 20 mstari wa 7 ndio sehemu ya kwanza ambapo maombi yametajwa au kuomba kumefanyika. Baada ya Abimelech kumchukua mke wa Ibrahimu, katika ndoto Abimelech anatolewa na ambiwa simguse mke wa Ibrahim, Sara. Anasemaje? Basi sasa umrudishe mwanamke huyu kwa mtu huyo ambaye ni nabii. Hapa Ibrahim kwa mara ya kwanza anaitwa nabii, ambaye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Atakuombea upate kuishi. Kwa mara ya kwanza maombi yametajwa. Unajua, ukitumia tu kanuni ya mtajo wa kwanza utashangaa sana ya kwamba mwandishi wa kwanza wa Biblia kutaja neno maombi alitaja kama a restorative activity. Alitaja kama jambo la kuhuisha kilichokuwa kimekufa. Ibrahimu alisimama kama nabii Kumsaidia muhitaji, yaani Abimelech aliyekuwa anahitaji intervention ya nguvu za Mungu kwa ajili ya kurejesha kila ambacho kimeharibika. Tofauti na leo, maombi yanatumika kama namna ya kuua watu. Yanatumika kuua watu. Lakini unaona maombi yalikuwa yanatumika hapa kurejesha kilichopotea, kurejesha hali ya Abimelech pamoja na watu wa nchi yake kuweza kuzaa. Kwa hiyo hilo la msingi sana. Essence ya maombi unaiona kwa mara ya kwanza kwenye Mwanzo 20 mstari wa 7. Sio essence hiyo tu, hata essence ya kuabudu. Kwa mfano, neno kuabudu limetajwa kwa mara ya kwanza kwenye Mwanzo 22 mstari wa 5. Sisi tumezoea kuabudu ni kunyanyua mikono juu na kuimba nyimbo za taratibu. Huwa niliwaambia kanisani siku moja, wale watu ambao mtu aliyetuambia kwamba kuabudu ni kuimba nyimbo za taratibu na kusifu ni kuimba nyimbo za haraka ametuloga sana. Kwa sababu iko mbali na kweli. Kumsifu mtu sio lazima uimbe kwa haraka, wala kuabudu sio lazima uimbe taratibu. Haina uhusiano kabisa. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja nami, pamoja na punda, nami nitakwenda na kijana kule kuabudu na kuwarudia. Unaona, kuabudu imetajwa kwa mara ya kwanza mahali ambapo kulikuwa na ishu ya utoaji sadaka, dhabihu tena ya kuteketezwa. Na hapo aliyekuwa anatolewa ni mtoto, alikuwa anampeleka Isaka akamtoe dhabihu ya kuteketezwa, which is Mungu alireplace kwa kumpatia mwana kondoo. Hivi tunaona ya kwamba watu wanaenda kuabudu wakiwa na sadaka tu tena ya kuteketezwa. Hawakuwa na gitaa, hawakuwa na kwaya, hawakuwa na hekalu au kanisa, hawakuwa na nyumba, tena walipanda mlimani kwenda kuabudu. Wala hatuambiwi ya kwamba Ibrahimu alikuwa anaenda kuimba. Hii inatupa nafasi ya kufikiri kwa kuabudu ni nini? Kumbe kuabudu ni zaidi ya kuimba. Essence ya kuabudu sio nyimbo. Nyimbo ni expression tu ya ibada, lakini ibada yenyewe ni nini? Kwa hili jambo la msingi sana. Unaanza kugundua ya kwamba kuna maneno mengi ambayo tungerudi kwenye muktadha, matumizi ya kanuni ya mtajo wa kwanza, tungeanza kuona yalianza kutumika wapi na yalitumikaje baada ya hapo. Kwa hiyo jambo la msingi sana. Maneno mengine, kwa mfano, unajifunza juu ya msaidizi. Unajua Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. Una search neno msaidizi kwenye Mwanzo, kwenye Biblia unakuta kwenye Mwanzo 2:18. Ambapo kwenye Mwanzo 2:18 anayeonekana msaidizi hapo ni mwanamke. Lakini hilo neno msaidizi ambao ni mwanamke, huko mbele hilo neno Ezer haijatumika kumaanisha mwanamke. Kwa lazima kuna kitu Musa alimaanisha kutumia mfano wa mwanamke hapa, ambao Adamu akamwita mwanamke yule msaidizi. Adamu alihitaji msaidizi wa kufanana naye, Ezer. Sehemu zote zingine kwenye Biblia kuanzia kwenye Agano la Kale, Ezer ilitumika kumaanisha msaada wa Mungu, ambao tunajua Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Kwa nini alitumia mwanamke? Tunaenda kujifunza essence yake kutokea kule. Unaona? Kwa unaona kabisa ni Roho wa Mungu kumsaidia mtu ndio anaitwa Ezer. Ndio maana hata Wayahudi waliposaidiwa na Mungu kwenye Samueli wa pili 7:12 anasema hata sasa Bwana ametusaidia, akajenga mahali akaita Eben Ezer. Kwa Ezer ni msaada wa Mungu kwa mwanadamu, ambaye Mungu kukupa roho wake ni kukupa msaada wake. Ndio maana Yesu anamuita Roho Mtakatifu msaidizi mwingine, another help. Kwa hili ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia pia hekalu. Hekalu imetajwa mara ya kwanza kwenye Samueli wa kwanza 1:9. Samueli wa kwanza 1:9. Unaweza ukaanzia hapo kujifunza hekalu kuja huku mbele. Je, Mungu alikuwa anakaa kweli kwenye ile hekalu? Usiishie tu kwenye Agano la Kale, njoo mpaka walivyochambua. Yesu alichambuaje juu ya hekalu? Njoo mpaka huku walipochambua Stefano kwenye Matendo ya Mitume 7. Nenda kwenye nyaraka amechambuliwaje. Kwa mpaka useme unauelewa juu ya hekalu, unaanza kwenye mtaji wa kwanza, unaambaa mpaka Ufunuo. Roho ametaja kwenye Mwanzo 1:2. Unajifunza habari za Roho, usianzie na kuishia kwenye Yohana 16. Nenda mpaka Mwanzo 1:2. Laana, usianzie tu kwenye Galatia 3:13. Amelaaniwa kila mtu angekuwa juu ya mti. Wote walio chini ya sheria wako chini ya laana. Ni lazima uanze kuchambua, Kuanzia Mwanzo 27 mstari wa 11 ambao laana imetamkwa kwa mara ya kwanza. Ukombozi umetamkwa kwa mara ya kwanza kwenye Kutoka 21 mstari wa 30. Ukombozi. Upendo umetajwa kwa mara ya kwanza Mwanzo 29 mstari wa 31. Upendo. Kuimba imetajwa kwa mara ya kwanza kwenye Mwanzo 15 mstari wa kwanza ambapo Miriam alikuwa anaimba. Essence ya kuimba ni nini? Je, si tuko kwenye mstari? Kwa haya yote ni mambo ya kutafakari kabla hujaanza kufanya uchambuzi, especially unapofanya topical discussion, unavyo discuss, unavyojifunza topic fulani kama madhabahu. Kwa mfano neno madhabahu, labda tuangalie neno madhabahu kidogo. Ukisearch kwenye Biblia yako hapa, alafu nitamaliza na hilo leo. Kwa mfano neno madhabahu. Neno madhabahu neno ambalo linasumbua wengi sana. Neno madhabahu limetajwa mara ya kwanza kwenye kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, ambayo ilirifaa Nuhu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, ni Mwanzo 8:20, baada ya kutoka kwenye safina. Akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Kwa tunaona kwa mara ya kwanza neno madhabahu ilitajwa ikimaanisha mahali wanavyochinjwa wanyama kwa ajili ya kutoa sadaka. Ukiendelea kuchambua huku, madhabahu ni sehemu ambayo wanyama walikuwa wanatolewa. Mwanzo 12:7, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu, akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea, akatoa sadaka ya kuteketezwa. Nenda kwenye Mwanzo 12 hapo mbele yake tu mstari wa ule mkoa mstari wa 7, angalia mstari wa 8. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ule ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Alijenga madhabahu. Umeona? Ambapo walikuwa wanatoa wanyama juu ya madhabahu na walikuwa wanaita majina. Kwenye Mwanzo 33:20 asema akajenga huko madhabahu akaita El Elohe Israeli. El Elohe Israeli. Kwa ukiona Mwanzo kwenyewe tu madhabahu imetajwa sana. Sasa swala la msingi unauliza, hivi pale mbele kanisani tunaposimamaga kuimba waimbaji ni madhabahu? Anaweza okay, ni wanyama gani wanachinjwa pale? Ndio maana kuna wengine hawatumii kabisa neno madhabahu pale mbele. Sababu pale sio machinjio. Hakuna kinachochinjwa pale. Hakuna kinachochinjwa pale. Kwa madhabahu ni mahali pa kuchinjia wanyama. Actually ukiangalia neno madhabahu imetokana na neno lingine linaloitwa dhabihu, sacrifice. Neno la Kigiriki mizbek, Kiebrania mizbek, M I Z M I Z B E A C H, mizbek, ambao maana yake ni is an altar or a place to offer the sacrifice, mahali ambapo wanachinjwa wanyama wanachinjwa. Na ukiangalia hilo neno mizbek yenyewe imetokana na neno lingine la Kiebrania zabak, Z A B A C H, zabak, ambayo maana yake ni to slaughter, kuchinja. Kwa ukitumia tu madhabahu kama lugha uliozoea ambayo tumejizoeza sikuita pale mbele, lakini maana ya madhabahu yenyewe ni mahali ambapo wanyama wanachinjwa, mahali ambapo unapaandaa kwa ajili ya kufanya ibada ambayo ni kuchinja. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa uliwaze kwanza kabla ya kutumia neno madhabahu. Sasa tutaenda kuangalia huko mbeleni, je, ni sawa kuita pale tunapofanya ibada kanisani madhabahu? Tunachinja nini? Okay. Kwani madhabahu ilimaanisha nini kwenye Agano la Kale na kwenye Agano Jipya inamaanisha nini? Kwa nilitaka tupate muda wa kutosha angalau kujua ya kwamba unapofanya topical study, unapotaka kujua kitu kwenye Biblia, baada ya kuwa umejifunza kusoma Biblia yako mwanzo mpaka Ufunuo, na unataka kujifunza kitu kimoja baada ya nyingine, unatumia kanuni ya kwanza ambayo inasema kanuni ya mtajo wa kwanza. Tafuta mwandishi wa kwanza alimaanisha kitu gani alivyotaja hilo neno.
Kama unajifunza maombi, unajifunza kutoa, unajifunza kuimba, unajifunza upendo, nenda pale. Ndio maana nasema hakuna kitu kinasumbua kama mtu anajifunza maana ya dhambi kuanzia Mathayo, sababu dhambi imetajwa kwa mara ya kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo usipoelewa matumizi ya maneno, kwa mfano dhambi imetajwa kwa mara ya kwanza kwenye Mwanzo 4:7 ikirifaa alichokuwa anafanya Habili. Yes, dhambi ilikuwepo kabla ya sura ya 4, yes, lakini haikutajwa, iko silent. Ukielewa kilichofanyika kwenye Mwanzo 4:7 utaelewa kilichofanyika, alichokosa alilofanya Adamu na Hawa. Maana watu wengi tafsiri ya dhambi wamegeneralize kwenye kuiba, kwenye kutukana, kwenye kusema uongo. Lakini Adamu alisema uongo, Hawa alisema uongo, alidanganya, alitukana mtu, alizini, aliiba kitu cha mtu. Imekuwaje Hawa ametenda dhambi na Adamu ametenda dhambi? Kwa lazima uelewe definition ya dhambi kutokea mwanzo. Ukikosa kuelewa maana ya dhambi kama ambapo Musa amefundisha, huwezi kujenga fundisho juu ya dhambi popote. Kwa lazima tuanzie pale walipoanzia. Kwa nini? Kwa sababu base ya explanation ya maelezo inategemea kanuni ya mtajo wa kwanza. Mungu amekubariki sana. Tutaendelea kujifunza kanuni zingine huko mbele. Kwa sasa naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kukutakia wakati mzuri, na kama una mahitaji ungetaka uone nguvu za Mungu zikusaidia, tunapomshukuru Baba hapa, tunaamini hakuna distance, hakuna umbali, hata hapo utasaidika. Na tunaomba ya kwamba ufahamu wako uendelee kujengwa sana, uyafahamu haya unayofundishwa hatua kwa hatua. Kisha unaandika notes zako, unawashirikisha rafiki zako kwa kuwatumia link au kuwakaribisha kila mara tunapokuwa hewani. Utakuwa umefanya kazi kubwa sana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya msikilizaji na mtazamaji wetu. Tunaomba na kupokea kwamba ufahamu wako unaendelea kujengwa. Anaendelea kujengwa katika namna ya kuchambua maandiko. Maana tukijua uchambuzi sahihi wa maandiko unaleta ufahamu sahihi juu ya Mungu. Ufahamu sahihi juu ya Mungu unaleta ufahamu sahihi juu ya wokovu wake. Ufahamu sahihi juu ya wokovu wake unaleta mwenendo sahihi kwa ajili ya huyu mtu ambaye amejifunza habari za Mungu katika maandiko matakatifu pamoja na wokovu wake. Ikiwa anapitia katika changamoto yoyote wakati huu, ninaomba katika jina kuu la Yesu aone nguvu za Mungu zikimsaidia, zikimfungua na kumwezesha. Amen. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unatufuatilia katika chaneli hii, tafadhali bonyeza kitufe cha kusubscribe hapo chini, bonyeza pia na alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata notification kila mara tunapoweka video katika chaneli hii. Lakini pia kama ungependa kusikia mafundisho mengine mengi zaidi, tuna chaneli yetu ya Telegram. Ukiingia tu Telegram pale, tafuta Apostle Shemeji Melayeki, utapata chaneli yetu. Kuna mafundisho mengi sana yatakayo kujenga. Umebarikiwa sana.